Limeongelewa kuhusiana na stendi ya mabasi, mabasi yakija yawe yanaingia pale kwenye stendi, lakini na route zile zipo. Naomba nimwachie hilo RC pamoja na DC wa eneo husika, wao wataongea na LATRA ili waweze kuona zile route zinakwenda vizuri ili mabasi yaweze kufika pale stendi. Sio mtu anashushwa stendi alafu tena maili 10 tena anabidi arudi nyumbani kwake. Lazima watu waende na ruti ambayo itakayomsaidia afike stendi au ashuke kabla ya kufika kule. Asilazimishwe. Asilazimishwe kwamba lazima ufike stendi ndio ushuke. Hiyo hela iko wapi? Nani anayo ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi? Kabajeti kangu nimepanga 10,000 kwamba nikifika nashuka, ka 5,000 nitanunua mchicha, ka 2,000 nitanunua unga, niende nikakorogee watoto. Unataka kamalize yeye kwenda kurudi? Hapana, watu wapewe ruti ambayo itakayowasaidia ili waweze kuona kwamba limesaidia. Kwa hiyo hilo nalo tunawachia Mheshimiwa DC, ma DC wote kwenye maeneo yenu, lakini pia na Mheshimiwa RC, ruti hizi zinawezekana, hazikuwekwa kama misaafu, zinabadilika. Kwa nini watu wasibadilishiwe? Kwa hiyo hilo la kwenye stendi. Lakini pia kuna soko ambalo nimeambiwa halipo. Anza kwenye DCC, ibueni, tafuteni maeneo ambayo wananchi wanakubali soko liwepo, sio viongozi ndio wachagulie wananchi. Wakae wananchi waseme soko sisi tunaona likiwa hapa eneo fulani ndio tutafaidika. Wasikilizeni, pelekeni wataalamu waende wakaone, wakashauriane katika zile kamati, soko lipatikane, lijengwe ili linufaishe wananchi na wengine watakaokuwa wanakuja kwenye soko hilo.